Chidi Benz ni moja kati ya watu ambao wamekuja na major comeback kubwa sana kwenye suala zima la muonekano, na trust me, watu wengi sana wamefurahishwa na namna Chidi Benz alivyo recover kutoka alivyokuwa mwanzo mpaka alivyokuja kuwa sasa hivi. Lakini watu wengi pia wamekuwa na wasiwasi kwamba Chidi, mbona umenenepa sana ndugu yetu, kitambi hicho kama manager fulani wa benki fulani au mkurugenzi wa taasisi fulani. Chidi, maisha mazuri sasa hivi brother. So kwa mara ya kwanza Chidi Benz kupitia Clouds TV 360 ameweka wazi kuhusiana na muonekano wake. Amezungumza vitu vingi actually, lakini nimekuwa interested kujua kuhusiana na muonekano wake kwa sababu na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza, yo Chidi, what's going on my brother? By the way, nilimuona kwenye tamasha la Singeli Chani kwenye siku ya ufunguzi wa Chani ile tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, pale uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa au Lupaso. Nilimuona nikawa sasa mimi nilimuona Chidi Benz, lakini nikasema, is that Chidi? No, he looks like Chidi. Kwa sababu sura ndo naikumbuka, lakini mwili no. Kitambi, my brother. No, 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 no. So yeah. Lakini I was so excited kuona ni Chidi Benz, mwili wake umekuwa umerudi, yani nyama zimerudi na nini, though unene ule unene fulani Chidi ameweka wazi kwamba ule mwili unatokana na yeye kula na kulala tu, hafanyi kazi, hafanyi kitu kingine chochote, so amerelax, analala sana, anakula vizuri, anapumzika, hafanyi kazi. Yes, alisema hayo kupitia kipindi cha 360 cha Clouds TV. Lakini pia amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kuacha kutumia madawa ya kulevya. Anasema serikali isingeingilia kati, pengine angeshindwa, lakini aliamua kuacha mwenyewe. So utakuja kukusomea vile vyote ambavyo amevizungumza kupitia kipindi hicho, lakini to be honest, I'm so excited about this kwa sababu Chidi Benz tunayemzungumzia hapa ni mtu ambaye miaka kadhaa nyuma ulikuwa ukimuona unajisikia vibaya hata kama hauna undugu naye na nini, lakini as human being unajisikia vibaya, like pengine anateseka sana, pengine anatumia muda wake kujutia sana kuliko kitu chochote. So yeah, nitakuja kukusomea kile ambacho amekizungumza leo kwenye 360, na to be honest tunamfurahia sana kwa sababu kama mtu aliyatenda mambo ambayo hayakuwa sawa, ukaona amerudi kwenye njia ambayo iko sawa, unafurahi na unamshukuru Mungu na unazidi kumuombea, si ndivyo? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Behind the camera yuko Juma Koba, KB Pixel, and tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari, bila kuwasahau Jesus Sound katika kuhakikisha kwamba zile zote nzuri na zinazo trend unazipata hapa hapa kupitia Rick Media. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na brother Chidi Benz, na nikakwambia vizuri kabisa kwamba ameelezea mapito yake kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kuelezea namna ambavyo ilikuwa changamoto kwake baada ya kupata mafanikio. Akawa na gang kubwa, anatembea na watu wengi, lakini ndo hivyo, baadaye akaja kuona kabisa ile ilimpotezea muda sana. Anajutia maisha ambayo wazazi wake wanaishi sasa hivi, anaona kama yeye ndo chanzo, hakuwasaidia. Kuhusu mwili, Chidi anasema unene huu ni kula na kulala, sifanyi kazi. Anasema nimeingia sober house nyingi, ila hii unajua kulala na kuamka na kula na kuamka bora jela. Kule jela mnatembea, lakini kule soba mnakaa na kula na kunywa. Nakuwa nawaza sana vitu vingi, kwa hiyo nalala sana, ndio maana nimenenepa hivi. Hiyo ni kuhusiana na mwili wake. Anasema nilikuwa nakula chakula hicho hicho kama chipsi, kuku, nalala, sifanyi chochote. So matokeo yake ni mwili huu ambao mnauona. That's Chidi Benz anazungumza kwenye 360 ya Clouds FM. Lakini pia achana na mwili wake tu, Chidi pia amelia na maisha ambayo wazazi wake wanayaishi. Anasema amepoteza sana. Chidi anasema nimepoteza maisha mengi, nilikuwa na pesa nyingi sana, nimetupa pesa nyingi, nilichopoteza ni zaidi hata ya mama yangu. Anasema Anasema ni zaidi hata mama yangu analia sasa hivi. Maisha anayoishi mama yangu kule Chanika asingekuwa anaishi hivyo. Anajaribu kujutia kwamba huenda mimi ndo sababu sikufanya chochote pale nilipokuwa na uwezo wa kufanya chochote. Anasema watu hawajui baba yangu alipo. Yupo hai, baba yangu hajafa na mama yangu hajafa. Watu wajue nimepitia matatizo na watu wamenisaidia. Wawe makini. Anasema na wasanii wengi wawe makini na serikali iingilie. Anasema na serikali isingeingilia kati. Sikuwa na mpango wa kuacha unga. Nilikuwa naishi maisha yangu, nimeacha mwenyewe. So Chidi anajaribu kutoa wosia, I mean, kutoa ushauri kwa ndugu wasanii wengine wasipumbazwe na maisha ya umaarufu, wasipumbazwe na mafanikio kadha wa kadha wanayopata, kwa sababu kuna siku wakiyatumia vibaya hayo mafanikio watakuja kujilaumu sana, kutokana na kwamba yeye alifanikiwa, yani ni msanii ambaye alipata mafanikio makubwa sana, lakini hakufanya chochote. Kwa hivyo ameishia kuwa na majuto sasa hivi. Anasema yeye amefanikiwa, alifanikiwa kwa kipindi chake, alifanikiwa sana kuliko hata baadhi ya wasanii wa kipindi hiki. Yani alipata mafanikio makubwa na anamrecognize Mr. Nice Lucas, Mr. Lucas kama ni msanii ambaye alitangulia kupata mafanikio kabla yake, lakini baada ya hapo yeye ndo akaingia akapata mafanikio na yale mafanikio kiuhalisia ni kama yalimpumbaza hivi, kwa sababu alifanya vitu ambavyo kiuhalisia havikuwa sawa, na mpaka ameishia hapo alipo, na anajutia sana kwa sababu anaamini maisha ambayo kama yana ugumu wa aina yoyote anayaishi mama yake sasa hivi au anayaishi wazazi wake sasa hivi, anaona yeye ndo chanzo, kwa sababu alipata nafasi ya kuweza kuwasaidia lakini hakufanya hivyo. Kwa hivyo anawashauri wasanii wengine ambao mna mafanikio, msitumie hayo mafanikio kama fimbo ya kufanya mambo maovu, kwa sababu kuna siku mtajutia alafu haitakaa sawa. Na yeye kama mtu ambaye amepata experience hiyo mbaya, anatamani mwingine asi experience tena. So anajaribu kutoa ushauri wake kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba mafanikio yatumie in wise way, kwa sababu ukiyatumia vibaya yanaweza yakakupa maisha mabaya zaidi kuliko hata unayoyafikiria. So yeah, that's Chidi Benz. I like the fact that anaweza kutoka na Chidi amekuwa mtu wa namna hiyo, amekuwa mtu wa kutoa ushauri sana, amekuwa mtu wa kutoa ushuhuda kule alikotoka si pazuri na wala hatamani kurudi. So yeah, Chidi Benz yuko mikono salama ya Sober House na anaendelea vizuri na mwili wake msio na wasiwasi. Nilimsikia kwenye clip moja anasema ataenda gym, atapungua, atakuwa tu sawa, lakini ndio hivyo, anasema mwili umetokana na kula kulala, kula kulala, yani hafanyi kazi. Kwa hivyo amejikuta ameridhika tu. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi bintu Jerry. Behind the camera ni kijana wa Koba. Anaitwa Juma Koba Kaungu KB Pixel. Bye.